Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Vijana wetu Sheikh Kaniki Juma Mika Mboni pale, kwa kweli nyoyo zetu zimehuzunika, macho yanatoa machozi, lakini kadari ya Mwenyezi Mungu ndiyo kama hivyo, amekuchagueni mnaelekea masomoni. Vijana wetu, safari mnayokwenda ni safari muhimu, na tunalowaomba muende mkashiriki katika lile ambalo tumekupeni majukumu haya mkayafanya. Thamani yenu na ubora wa walimu wenu hawa wote ndio sisi ni utendaji wenu, adabu yenu. Mkifanya vibaya mkaacha haya tuliyokuagizeni mkayachukue, basi sisi thamani yetu katika ulimwengu huu wa ilmu itakuwa imepotea. Hapa kuna watu wengi tu walio kama nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuchagueni nyinyi. Basi ni vizuri mkathamini uchaguzi huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkalinde heshima yetu katika huko safari yenu ambayo mnayokwenda. Sisi huko kote tunafahamika. Kwa hiyo mkiharibu, sisi mmetuharibia, na waliokuwa nyuma yenu vile vile itakuwa mmewaharibia. Safari yenu ni safari adhimu, ni safari ya ilmu, ni bora kuliko hata tungeamua kuwapeni pesa zilizojaa katika msikiti huu, haina maana kuliko hiyo ilmu mnayoiendea. Malenga mmoja alikuwa akielezea ilmu akasema, ilmu al-alim wa aqlu al-aqil ikhtalafa man dha alladhi minhuma qad ahraza sharafa falilmu qal ana ahraztu ghayatahu wal aqlu qal ana arrahman bi urifa faafsaha alilmu ifsahan wa qala lahu biayina Allah fi furqanihi ittasafa. Anasema elimu au ilmu na mwenye akili walishindana siku moja. Mwenye ilmu akasema, mimi nimekusanya ubora wa kila jambo. Mwenye akili naye akasema, mimi vile vile nimekusanya ubora kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake amefahamika kupitia akili. Sasa ilmu ikaona kwamba imalize mjadala huu, ikamwambia mwenye akili, biayina Allahu fi furqanihi ittasafa, mimi na wewe akili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake amefahamika kwa sifa ya elimu au akili. Anasema fabana lilaqli anna alilma sayyiduhu faqabbala alaqlu ra'sa alilmi wansaraf. Basi mwenye akili akakiri kwamba elimu thamani yake ni kubwa, akasimama akambusu mwenye ilmu akaondoka zake. Kwa ilmu mliokuwa mnaiendea ni jambo kubwa. Nimalizie kwa shairi hili. Malenga mmoja anasema, kunibna man shi'ta waktasib adaba Yughnika mahmuduhu anin nasab, iwa mtoto wa yoyote, lakini chuma ilmu, ile sifa ya ilmu itakutosha kuliko kuwa na nasab. Hata kama alikuwa jamaa yako ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama huna elimu, ukifika wakati wa taaluma huna nafasi. Kwa hiyo kwa haya machache, nendeni mkafanye kazi ambayo tumekutumeni. Mwenyezi Mungu atawafikisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimezimisha bwana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru.